Kwa sababu Januari ni mwezi ambao rogo unaijua blaza, ni rogo, watu wanaroga hatari. Watu wanaroga hatari. Watu wanakuja Kariakoo hawafanyi biashara mpaka waoge dawa. Nyie, mimi nimetokea Mtwara. Mtwara kuna uchawi hatari. Na mtaa wa Kongo umejaa watu wa Mtwara, kijiji kimoja kinaitwa Ndumbwe, wana uchawi wa vibuyu, ni hatari. Wananisikia watu wa Mtwara, wananisikia? Wachawi hatari. Hatari. Ni hatari. Yaani wanaloga ni balaa. Sasa wewe usipokuwa na nguvu ya Mungu Kariakoo, ni heri uendelee kuroga kama wenzio wanavyoroga. Watu wametoka Tanga kwa waganga zao wamejifukiza. Watu wametoka Kigoma kwa Kalimanzira wameshachukua ilizi. Unamuona mwenzio anauza mifuko kumbe ana ilizi. Hatari. Haleluya, mdogo wangu, usio wewe mwenye ilizi kiunoni huku. Usio wewe uliyeamua kuchanja dawa za mitishamba ili uze sana. Sikiliza mwanadamu, nikwambie, usijidanganye. Usijidanganye. Leo nina habari njema kwa ajili yako kutokea mtaa wa Agrey na Kongo. Katikati ya vijana ambao wamejaa harakati. Mtaa wa Kongo na vijana wengi ambao ni wanaharakati, lakini mbaya sana ni harakati zao, wanamsahau Mungu katika ujana wao. Mimi nimekuja kukukumbusha kama kijana mwenzio, kijana mwenzako, nimekuja na neno kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Unajua Kariakoo mtaa huu wa Agrey na Kongo na vijana wengi, lakini vijana wengi wamekuwa ni vijana ambao tunajisahau. Tunapenda sana kubeti kuliko kumpenda Mungu. Tunapenda sana mizigo inayopita Kariakoo kuliko kumpenda Mungu. Vijana wanapenda kujipiga punyeto kuliko kumpenda Mungu.
Hatari sana.
Vijana hawapendi ibada kuliko kumpenda Mungu.
Never.
Sasa ngoja niwaambie rafiki zangu vijana wa Kariakoo, Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Amen.
Acha kuitamani mizigo ya Kariakoo.
Kabisa.
Acha kutamani wanawake wenye makalio makubwa, kijana mwenzangu. Utakufa mapema. Sikiliza nikwambie kijana mwenzangu. Biblia inasema tusiipende dunia.
Ndio.
Kwa sababu dunia inapita pamoja na tamaa zake zote.
Kabisa.
Hao wanawake unaoona wamejazia wanapita pamoja na mili yao.
Kabisa.
Wanapita pamoja na mizigo yao. Acha wapite, usiwatamani.
Never, never.
Usiwatamani.
Amen.
Na wengine ni mashetani.
Kabisa.
Maana wengine unaweza ukaona waona ni watu, kumbe ni mashetani.
Oh my God.
Yanataka tu ya kupotosha kutoka kwenye ile kweli ya Mungu.
Ndio.
Lakini na habari njema siku ya leo. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Amen.
Hivi kumkumbuka Mungu katika nyakati za ujana ni nini? Biblia inasema wazi, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Ujana wako blaza ni wa thamani sana. Katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 12 Biblia inasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Lakini yako mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia ili watu wasiudharau ujana wako. Na haya mambo ndio anataka leo tukajifunze. Unajua vijana wengi sisi tunadharauliwa kupitia maisha ambayo tunayaishi. Unajua kuna maisha fulani ukiyachagua kuyaishi bro, watu watakudharau. Hakuna mtu atakaye kuheshimu kama unafanya vitu vya kipuuzi na vya kipumbavu na vya kijinga kwenye maisha. Watu watakudharau. Fikiria Kariakoo, watu wanapambana, wanashika vitenge, alafu lijitu linataka kumuibia mtu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Yeah.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Na maandiko amesema Mungu hajawahi kumtupa mwenye haki wake.
Hapana.
Mwenye haki wa Mungu hatatupwa. Haijalishi unaishi maisha ya namna gani, haijalishi watu wanakutazama katika mitazamo ya namna ipi, lakini utakapoamua kuishi maisha ya haki, heshima ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako.
Amen.
Watu watakuheshimu kwa sababu utajilinda na mambo, kila aina ya mambo maovu.
Amen.
Mambo yasiyofaa.
Amen.
Mambo yasiyofaa.
Amen.
Mungu atakulinda nayo. Mungu atakulinda nayo.
Amen.
Lakini hawezi akakulinda mambo hayo yasiyofaa kwenye maisha yako Kama hujalisikia neno, neno la uzima, neno la uponyaji. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Daudi anasema Mungu analitumaga neno. Mungu analituma neno na kuwaponya na kuwaokoa wasioweza. Kwenye maisha ya mwanadamu, wanadamu wengi hatuwezi katika mambo mbalimbali. Sasa maandiko yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi 3:16 pale anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. 23. Maandiko anasema kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndiyo nguvu ya maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu. Maandiko anasema vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu katika Isaya, neno la Mungu litadumu milele na hata milele. Kwa hiyo mwanadamu na kila aina, kila kitu kilichoko duniani kitapita, lakini neno la Mungu litasimama milele. Neno la Mungu litadumu milele. Ndio maana tutahubiri habari za ufalme wa Mungu kupitia neno lake ambalo ni uzima. Yohana 1 mstari wa 4 na 5. Biblia inasema ndani ya neno ndimo kuna uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Biblia inasema nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Biblia inasema ndani ya neno ndimo ulimokuwamo uzima. Ndani ya neno la Mungu ndimo kuna uzima. Neno la Mungu lina uzima. Watu wameacha kulitumaini neno, watu wameacha kulitegemea neno, watu wanategemea mambo yasiyofaa, watu wanategemea fedha zao, watu wanategemea uhai wao, watu wanategemea uchawi, ushirikina, urozi. Lakini nataka niwaambie, uchawi hauna nguvu mbele za neno la Mungu. Mbele ya neno la Mungu uchawi hauna nguvu. Uchawi hauna nguvu mbele zake Mungu. Na Mungu anaharibu kila aina ya uovu, kila aina ya mambo yasiyofaa, kila aina ya uharibifu ambao shetani anaupandikiza kwenye maisha ya watu.
Amen. Amen. Ndio.
Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Angalia, tumesoma kitabu kile cha Timotheo, maandiko yamesema mwivi haji. Tumeona kwenye kitabu cha Timotheo maandiko yanasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Mimi nahubiri hapa Kariakoo, alafu mtu anataka kuniletea dharau. Unanidharau mimi wakati mbingu zimeniamini? Unanidharau mimi wakati Mungu ameweka neno lake ndani yangu? Yaani Mungu ameniheshimu. Alafu mwanadamu wewe ambaye unaishi kwa guarantee ambaye hujui hata kesho yako. Unataka kumdharau mtu. Usimdharau mtu hata kama ni mwogota machupa blaza, ana hatima kubwa mbele za Mungu. Ana hatima kubwa mbele za Mungu. Usiwe mtu wa kuwadharau watu. Mheshimu kila mtu unayemuona, kwa sababu mbele za Mungu hujui ana thamani kiasi gani. Alafu thamani ya mwanadamu haipimwi kwa wingi wa vitu alivyonavyo. Thamani ya mtu haipimwi kwa mavazi aliyoyavaa. Thamani ya mtu haipimwi kwa hela aliyonayo. Thamani ya mtu haipimwi kwa kutokuwa na hela asizokuwa nazo. Thamani ya mtu ni zaidi ya chochote unachoweza kuwa nacho. Thamani ya mtu ni zaidi ya chochote ambacho unachoweza kuwa unamiliki. Thamani ya mtu, kwa sababu thamani ya mtu inatokana na Mungu mwenyewe aliyempa uhai. Uhai. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa uhai. Haleluya, ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Ubarikiwe, msalimie Evodi yule pale Evodi. Umemwona Evodi? Mpe hai Evodi. Barikiwe sana mtu wa Mungu, tumebarikiwa sana kukuona. Kwa hiyo blaza, asante Bwana. Nini ambacho ninachotaka kukisema? Ninachoongea ni hiki. Thamani ya mtu haipo katika wingi wa vitu alivyonavyo, wala thamani ya mtu haipo kwa wingi au uchache wa vitu asivyonavyo. Maana anayetoa na aliyeibeba thamani ya mwanadamu ni Mungu Mwenyezi, ni Mungu mwenye nguvu. Huyo ndiye aliyeibeba thamani ya maisha ya mwanadamu. Sasa Biblia inasema kazi ya shetani ni kuharibu thamani za watu, ni kuharibu thamani za wanadamu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Sasa shetani anaharibu nini kwenye maisha ya mwanadamu? Shetani anachokiharibu kwenye maisha ya mwanadamu ni kuharibu tabia. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia kitu kinachoitwa tabia iliyo njema ndani yake. Tabia njema, tabia njema kutoka ndani yako Mungu alikuumba nayo automatically. Kwa hiyo Mungu anapokutazama anatarajia kuona mambo mema kutoka ndani yako. Anatarajia kuona mambo mema. Na mambo mema ni yapi? Mambo mema ni ya kumcha Mungu, ni ya kuchukia maovu, Ni ya kuwa mnyenyekevu, ni ya kukataa kiburi. Hayo ni mambo ambayo yanampa Mungu utukufu. Sasa Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na tabia njema ili atende mambo mema. Sasa shetani, Biblia inasema shetani ni mwizi. Anapokuja kwenye maisha ya mtu anaharibu ile tabia njema, anaharibu ile tabia ya watu kupenda kumcha Mungu. Umeona, Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha kuchukia maovu. Sasa angalia shetani anachokuja kukifanya kwenye maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, anamuibia uchaji, anamuibia uchaji, anamfanya mwanadamu asiwe na ule moyo wa ibada. Unajua Mungu ametuumba sisi wanadamu, anataka tumwabudu, anataka tumfanyie ibada. Sasa mwizi shetani anapokuja kuiba hatima maisha ya mtu, anaiba ibada, kwa sababu ibada inamfanya mwanadamu awe mnyenyekevu. Ibada inamfanya mwanadamu achukie maovu. Sasa shetani anachokifanya, anaondoa ile roho ya ibada, anaondoa ile roho ya ibada. Akishaondoa ile roho ya ibada, anamfanya kuwa mtu mwovu. Mungu akubariki sana mama, ikawe heri kwako. Anaondoa ile kiu ya ibada. Akishaondoa ile kiu ya ibada ndani yako, anaanza kupanda mambo maovu. Ndio maana unaweza kuona vijana leo hawapendi ibada, hawaendi kwenye nyumba za ibada. Unawakuta wameshinda Meridian betting, wanabeti. Umeona, vijana hawapendi ibada tena, wazee hawapendi tena ibada, unawakuta na wenyewe Meridian. Vijana wazee hawapendi ibada, unawakuta wako kwenye nyumba za kununua maraya. Jioni amepambana hapa, anapita mbaa pale Kempinski, anapita pale 24 hours, anapita pale pub, anapita kitambaa cheupe, anapita bichi kidimbwi, anaenda kwanza kujiburudisha. Maana yake nini? Shetani ameiba ibada, amepanda mambo maovu. Ndio maana unaona leo watu wanaharibiwa kwenye mambo yasiyofaa. Wanabidia kutafuta pesa, wanabidia kutafuta hela, ni kweli, lakini angalia baada ya zile pesa wamezipata, wanaenda kuzitumia kwenye mambo gani? Kwa sababu ndani yao hakuna ibada. Shetani anaenda kuambia fanyeni yale mnayojisikia. Jamani, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Nini ambacho ninachotaka kukisema? Nini ninachokiongea hapa? Nini ambacho ninachokiongea hapa? Watu wameibiwa mambo mema kwenye maisha yao. Watu wameibiwa mambo mazuri kwenye maisha yao. Ndio maana unaona watu leo, mwanaume ameibiwa ile moyo wa ibada, anatamani kuwa shoga. Unaona pale Mbagala saa 5 usiku, saa 6 usiku, darajani Mbagala unakutana na mashoga. DDC pale, DDC kabla haijavunjwa, unakuja saa 7 usiku unakutana na mashoga, machoko. Unaenda mabaa unakutana na machoko. Dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora. Watu wamejisahau, wanashindwa kujua ya kwamba Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa moto kwa sababu ya mabasha na wasenge waliokuwa katika mji ule. Watu walikuwa wanalawitiana, watu walikuwa wanafanya mambo ya kishenzi. Ngoja niwaambie rafiki zangu, wenyewe mna simu kubwa, blaza Google, angalia mji wa Sodoma na Gomora. Leo imekuwa ni kama jangwa. Mji wa Sodoma na Gomora unapanda chochote akioti kwa sababu ya mambo machafu ambayo yalikuwa yanatendeka. Mwanangu, usijisahau, mche Mungu ingali unaishi. Blaza, tukisha kufa hatutamcha Mungu tena, hatutaenda kanisani wala msikitini. Samahani kwa kukupotezea muda blaza, ikawe heri kwako, lakini ninawakumbusha haya vijana wenzangu. Sikilizeni vijana, niwaambie watu mnaonisikiliza mtaa wa Grey na Kongo. Mungu akitazama duniani analia. Biblia inasema Mungu alitazama kutoka mbinguni, akaangalia kama yuko mwenye haki hata mmoja. Rao wote wameoza, wote wamepotoka, wote wananuka, hakuna hata mmoja aliye msafi mbele za Mungu. Wengi wetu tunajidanganya kwa kusema tumezaliwa kwenye dini fulani, lakini matendo yetu ni machafu. Vijana hawawezi kulala na mwanamke mpaka angalie ex. Mungu turehemu, Mungu tusamehe. Vijana wanaangalia pornography, wanajipiga punyeto. Mbaya zaidi mpaka wanawake. Oh, Mungu turehemu, Mungu tusamehe. Watu wanatembea na matango, watu wanatembea na mahindi, watu wanatembea na ume za bandia. Oh, Mungu turehemu, nyakati hizi ni za hatari. Oh, mwenye mwanadamu mwenye mwili, geuka na utubu, acha dhambi zako. Ghadhabu ya Mungu itawaka mbele ya maisha yako. Ghadhabu ya Mungu itawaka, rafiki yangu. Acha dhambi, acha matendo yako maovu, acha njia zako mbaya.
Usitamani mambo yasiyofaa, usitamani dhambi, usitamani dhambi. Maandiko yanasema upendo wa Mungu ni mwingi sana kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Maandiko yanasema Mungu alipoona mwanadamu yuko mbali na Mungu, mwanadamu hapendi ibada, mwanadamu anapenda mambo maovu, mwanadamu amekuwa anatawaliwa na maovu. Mungu akasema atamtuma mwanawe mpendwa aje duniani kutuondolea maovu, aje duniani kututenga na kila ubaya. Maandiko anasema maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kutafuta kila kilichopotea. Maandiko matakatifu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maana mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maana nini ambacho Yesu anasema? Shetani alikuja kuharibu maisha ya watu. Shetani alikuja kuvuruga hatima za watu. Shetani alikuja kuwapotosha watu, lakini kwa upendo wa Mungu akamtuma Yesu Kristo ili Yesu Kristo aje kuleta uzima, ili Yesu Kristo aje kukutenga na kila maovu, aje kukutenga na kila mabaya. Maana Yesu sio Mkatoliki, maana Yesu sio MTAG, maana Yesu sio Agape, maana Yesu sio KKT, Yesu Kristo sio Muislamu. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo alileta ondoleo la dhambi. Yesu Kristo anasamehe dhambi. Ndio maana tunahubiri wokovu wa